Nimewasalimu nyinyi wote mahali mlipo. Nataka kuwaonyesha hizi nyumba. Hizi nyumba ni za huku Texas, ni nyumba za matajiri. Ukiangalia ziko kwa miti, lakini ni nyumba mzuri sana tena sana sana. Nakuta kuna nyumba hapa wanauza milioni 2, milioni 2.5. Lakini ni nyumba safi tena nzuri kabisa. Acha tuende nifike hapo mbele sasa, nianze kuchukua hizo manyumba niwaonyeshe venye hizi manyumba zinakaa. Ni nyumba kubwa tena safi sana, kubwa. Acha niwaonyeshe hizi nyumba. Ukiangalia ni nyumba kubwa tena mzuri kabisa. Ya, ndio hizo nyumba, nyumba kubwa kabisa. Hapa niwakumbusha kwamba ni Texas. Hakuna mahali kwingine hapa US unaweza pata nyumba safi tena nzuri kama huku Texas. Huku Texas wanakuanga na weather mzuri, unakuta hizo mastate zingine wanakuanga na nyumba za mbao, juu wanakuanga na mambo ya upepo sana. Alafu sasa wanajenga hizo manyumba za mbao. Hebu ndio hizo nyumba, angalieni hizo nyumba, usafi wa hizo nyumba na venye hizo nyumba ni kubwa tena nzuri sana. Ndio hizo nyumba nzuri kabisa. Na niwakumbusha kwamba hapa tuko kwa weather ya summer. Kuna weather summer kabisa, ukiangalia huko hewani kuko mzuri, hakuna mvua, hakuna kila kitu yoyote. Mambo iko sawa kabisa, mambo iko safi. Ndio hizo nyumba. Najaribu kuchukua pande kidogo sana juu niko natumia kamera. Natumia kamera. Ndio hizo. Yeah. Acha niendelee kuonyesha hiyo uzuri wa hizo manyumba ziko hapo mbele. Nyumba mzuri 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 kabisa. Ndio hizo nyumba kabisa, nyumba safi kabisa. Nyumba safi tena mzuri kabisa. Ndio hizo. Na niwakumbusha kwamba hakuna mahali kwingine unaweza pata nyumba safi tena smart kama hizi nyumba ambazo nawaonyesha hapa. Nakumbusha kwamba hapa ni Texas, mjini wa Amarillo, Texas, sio Dallas. Najua Waswahili wengi wamezoea kujua hiyo Dallas. Juu Dallas ni mji kubwa ambao unajulikana sasa huko US. Lakini hapa hata ukiangalia ni mji mdogo sana ambayo unaitwa Amarillo, Texas. Ni kama masaa 4 hivi ukitoka Dallas. Lakini hizi nyumba ni safi kabisa. Mimi napenda hizi nyumba sana. Japokuwa mtu hawezi afford pesa ya kununua hii nyumba, lakini I wish mtu anaweza ishi hapa kabisa. Yeah. Ndio hizo nyumba kabisa. Nyumba mzuri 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 kabisa. Ndio hizo. Yeah, nafikiri hii video mtakuja kuipenda na mtafurahia na mtakuja kufanya share na subscribe kwa hii channel yangu ya Maisha ya Marekani. Kwa nasema nitawakuja tu niwaonyeshe kuna jiangalilia mambo ambayo ya huku US na bado tukiwa huko. Tutawafikia mahali ambapo hamwezi fika. Tajaribu kuwaonyesha vitu kadhaa za huku US. Ndio hizo nyumba, bado naendelea kuchukua picha. Nyumba safi kabisa, na ukiangalia kumetulia sana, hakuna watoto, hawezi pata watu wako kwa barabara wakimove wakifanya kitu yoyote. Ya, ndio hiyo sasa, hizo nyumba zote tunaendelea kuzichukua, na nafikiri mtakuja kupenda hii video na mtakuja kufurahia sana, kwa sababu hizi nyumba ni nyumba safi tena mzuri kabisa. Ya, ndio hizo nyumba, endeleeni kuchukua kuangalia tu. Nyumba safi kabisa, nyumba safi tena mzuri kabisa. Ndio hizo nyumba. Nakumbusha kwamba hii apartment inaitwa, sio hizi manyumba sio apartment, ni house za watu binafsi, inaitwa The Colony.
Ni nyumba za wadosi ambao wanaishi huku Texas, mjini wa Amarillo, Texas. Okay. Nafikiri mtakuja kufurahia hii video kidogo ambayo nimewachukulia. Fanyeni share and subscribe kwa Maisha ya Marekani. Nimeshukuru wenzangu.